Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Hivi na kuwa kuweje mchungaji mpaka wachawi wanakuja wanamvamia wanamtesa? Nikuta mchungaji mmoja yani akilala juu ya kitanda mtu yupo ufunguni mwa kitanda. Mwingine akuta yuko mtoni amelala kwenye matete huko anakoroma na mashuka yake. Mchungaji mchungaji. Na mimi nashangaa mchungaji unayebebwa na wachawi mpaka unapeleka mtoni. Unakuwa wapi mchungaji? Omba mchungaji, kesha kuomba. Kataa nguvu za namna hiyo. Haleluya. Wakristo wengine ambao wanafanya hivyo sio ninyi, lakini nazungumza nilikotoka nimewahi kuona. Wanaowatesa wachungaji wengi ni Wakristo wenyewe. Wanawakaribisha wachawi wa nchi. Wanawaalika wachawi kuja kuwatesa wachungaji. Niwaambie mchawi, mtu wa nje, mpagani, hawezi kuja kumtesa mchungaji kama hakuna mwenyeji aliyemkaribisha kuja kanisani. Ukiona kanisa linalegalega namna hiyo, ujue kwamba wapo wanaowakaribisha. Tena Wakristo wengine ndio wakali kweli kweli. Wanawatesa wachungaji, wanawatesa Wakristo wengine, wanatesa kanisa. Watu wanaroga hata sadaka, wanaroga watu wasitoe sadaka. Hata michango, wasema michango ya ujenzi, watu wanaroga watu, yani wasimie kabisa kiroho, wasiweze kutoa na kujenga kanisa. Washindwe na kulegea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeweka hapa Wakristo ninyi sasa, simameni vizuri. Mnaona majengo haya? Naona mmesema kwamba haturidhiki na majengo. Naona sasa hivi tumesalia hapa nje. Nimeona maono yenu, nimesikiliza maono yenu. Mnataka kujenga kanisa kubwa la ajabu sana. Asante sana. Mtakapokuwa na harambee zenu, msisahau na kina Mwashili, tuandikeni na sisi. Amen. Asanteni sana. Najua kwamba mtafanya yote hayo na Mungu atawabariki sana. Niwaombe, mlindeni mchungaji kwa maombi. Idhibitini madhabahu hii, muidhibiti kweli kweli. Msipoidhibiti madhabahu hii, wachawi wataidhibiti. Lakini mkisimama kwa maombi, mkikesha kuomba, kama siku inayoamkia Jumapili, muizingire madhabahu. Njoo kanisani, hata kama uko peke yako, omba, fungua, ingia humo kanisani. Nenda madhabahuni, omba, vunja kabisa nguvu zote za giza. Vinyamkera vile ambavyo umeweka madhabahuni hapa, vunja kweli kweli, vipate kushindwa kwa jina la hai. Amen. Tumeona watu wengi sana ambao unakuta analia machozi, anasema mimi wamenionea sana, mimi jamani wamenionea hapa, hii na nini na nini, analia machozi, anahangaika. Wanaona wanasema tulia. Wanakuwepo watu wengine, hata sisi wengine ni wanadamu wa Kristo wenzao, tunawafariji. Nasema Bwana, katika hili Mungu atakusaidia hivi na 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 hivi. Kwa hiyo unakuta yule mtu anapata faraja. Lakini mimi huwa nashangaa sana, sishangai kwa sababu kwa nini? Shetani yupo anayewakamata watu. Mtu akipata matatizo baadaye kukimbilia kwa Yesu, anakimbilia kujinyonga, anakimbilia kwenda kunywa sumu, anakimbia anakwenda kusikojulikana. Wengine wanajitupa kwenye makorongo marefu sana, wengine wanakufa, yani anakaa hapo hapo, unakuta amekauka hapo hapo tu, kwa sababu amezidiwa na pumzi ambayo itakiwa aivute, lakini sasa imejaa, pressure ipo juu, mapigo ya moyo yapo juu. Wengine anakata tamaa kwamba sasa hapa nifanye nini? Haiwezekani kabisa mimi kuishi. Anasema heri nife. Mimi nasema kwamba hapana, usikate tamaa. Muone Yesu Kristo. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo, nakushika miguu yako mimi. Sina msaada mwingine, msaada mkubwa ni wewe peke yako ndio unaweza kunisaidia. Sioni msaada mahali pengine popote pale, ni wewe tu nisaidie. Mimi nawasihi sana Wakristo, upo hapa. Inawezekana kabisa kuna mambo mengi yanakusibu moyoni mwako. Inawezekana ni ndoa, unataka hata kumkimbia mwenzako, usimkimbie. Kimbilia kwa Yesu. Haleluya. Kimbilia kwa Yesu, anguka mikononi mwa Yesu Kristo. Anguka madhabahuni pa Mungu.
Juzi juzi Mkristo mmoja alikuwa anasumbuliwa, alipoona magonjwa yamemzidi sana, nikasema sasa chukua mzigo siku tatu. Anasema nikitaka kufunga kula na kunywa hapa nyumbani, kuna watoto, kuna baba watoto, sasa nitachukuaje mzigo? Nikasema nenda kanisani. Kanisani pamejitenga vizuri, kaombe funguo, kafungue mule, jifungue humo. Fanya maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo hivyo siku nyingine, hivyo hivyo siku ya tatu. Ukimaliza tutamaliza pamoja. Tutamuomba Mungu na Mungu ataonekana katika maisha yako. Na alichukua hatua hizo. Alichukua siku tatu, kabla siku tatu hazijaisha aliweza kupona na kufunguliwa. Oh, haleluya. Kimbilia kwa Yesu ndio msaada mkubwa sana. Watumishi wa Mungu nawaambia mara nyingi sana, tuwaelekeze Wakristo kwa Mungu. Wakimbilie kwa Yesu Kristo, wasikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Jamani, waganga wa kienyeji hao sio msaada kwa Mkristo. Msaada mkubwa ni Yesu Kristo kwako wewe. Tunamwona huyu mnamuita nani? Lambaramba. Lambaramba anatembea sana, naona watu wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wanahangaika. Ukisema toa kwa Mungu ukapone, hakimbilii kwa Mungu. Mpaka wengine wanawatoza na faini kubwa sana, na wengine wamefungwa, wapo jela, wengine wapo rumande kwa sababu ya lambaramba tu. Kwa nini usikimbie kwa Yesu Kristo baadaye kwa si lambaramba? Maana yake nini lambaramba? Sio Shetani hana kazi katika mwili huu, maana mwili huo ni hekalu la kwako Yesu Kristo. Simama ukiharibu kila mamlaka za kwake shetani. Chukua nafasi ya kuweka nguvu yako ya pekee. Siku inapokuja kuchukua kanisa lako Bwana, na yeye akaenda mbinguni kama ulivyopanga mwenyewe, maana ndiyo shabaha yako Yesu Kristo. Shetani mlaniwa, ninakuamuru kwa Israeli hai, achia watu wa Mungu hawa. Achia haraka sana, mwachie. Mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mtoto huyu awe huru. Usimzuie, achia. Mwachie, achia wewe shetani mlaniwa. Achia haraka sana, mwachie. Ninakuamrisha, achia, mwachie. Ajisalimishe kwa Mungu wake. Achia na kuamrisha, toka haraka sana. Mwachie hapa alipo. Asante Yesu. Asante Mfalme. Asante kwa kumruhusu huyu sasa. Asante Mfalme kwa kumpa nafasi huyu baba, kwa kumpa nafasi huyu mama. Asante Kristo uliye mwaminifu. Katika jina la Yesu na kuamini kwamba unakwenda kufanya yote haya. Asante Yesu Kristo. Sasa nisikilize, kuonyesha mkono wako juu. Unajua una mambo mengi yanayokusibu moyoni.